Kama kawa kwa mara nyingine tena, hii hapa hivi ni ENT Entertainment. Mimi ni Brands TZ, napiga interview hapa hivi na my brother anaitwa Ucho, mmoja kati ya wasanii wakali kabisa ambao wanakuja kwa sasa kwenye kiwanda cha burudani na wanakimbiza kweli kweli. Yuko na ngoma yake mpya ambayo pia inafanya vizuri. Ukimcheki mchizi ni Mnyamwezi sana, yuko hapa napiga naye story upate kufahamu vitu gani ambavyo amevipitia, lakini pia mambo ambayo anazidi kuyafanya na kila ambacho anakihitaji siku za mbeleni kije kwake, au sio? Inakuwaje mzee wangu?
Na poa sana bro.
Kama kaa naona mipozo ni mingi nini,
Na kama ka alhamdulillah. Yeah, da, so unajua tunapenda mambo ya fashion na nini ya hivyo.
si ndio?
Yeah.
Fashion ipo kwenye damu kabisa.
Ah, kwenye damu hii fashion bwana kufa nayo.
Si ndio?
Yeah, kabisa.
Tunaona swags fulani hivi kama anakuja kama nani CK anakataa, anakuja kama nani Joeboy anakataa. Kichwani hapo vipi?
Yeah. Ah, na kuna watu wameniinspire kweli. Yeah, wameniinspire. Kama Siki namkubali sana. Yeah, pia nimefananishwa naye sana nikivaga maoni. Kuna vitu fulani nikifanya na kuwa kama tunafanana fanana ya hivyo.
Yeah. Anaweza kukiona hicho kitu.
Yeah, watu wengi sana wamekiona. Ndio maana kufuga ndevu tu tofauti.
Au sio?
Yeah.
Sasa upo kwenye game unafanya vizuri, umeona Unaweza kuwa kuna baadhi ya watu wanakufahamu lakini wengine hawakufahamu.
Yeah.
Unaweza kutuelezea Ochu ni nani? Umeona ameingiaje kwenye game?
Yeah.
Ameanzia wapi na sasa ni wapi ambako anaelekea?
Da, mimi jina langu halisi naitwa Hamis Maulid Masenga, unaelewa? Yes, ni mzao hapa hapa Dar es Salaam. Nimesoma hapa hapa, lakini harakati zangu za muziki zilianzia THT. Yes, nilipita pale, nilienda kwa kama nikupenda kwa ajili ya kudance, lakini kufika pale nikakuta watu wanaimba nikapenda.
Yeah.
Nikajifunza mambo ya masuala ya kuimba. Ndio nikakutana na watu tofauti tofauti. Unajua ile ilikuwa ni kama chuo, maana ni chuo, sio kama ni chuo kinafundisha, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo wanakutana na mastaa ambao wanafanya muziki lakini hawapo pale, wengine akiwepo kama Shilole. Umeona, ndo tukajuana hapo. After hapo ndo Shilole akanichukuaga for the first time. Nakumbuka nilikuwa natumia jina la Gaucho, umeelewa? Yes. Kwa hiyo ndo pale harakati zangu zikaanza za muziki na nini, lakini tulibahatika kutoa project mbili. Ilikuwa 2016, 2017. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo after hapo tumefanya fanya kazi, mambo yakawa mengi, kufunguliwa Shishi Food na nini.
Yeah.
So mimi baada pale nikawa kimya, nikawa nafanya kazi za kuandikia andikia wasanii nyimbo na nini.
Yeah.
Then nikapata safari ya kwenda nchini Nairobi, Kenya. Kwa sababu mimi pia nikwambia awali nishapitia kwenye mambo ya kucheza pale THT. Kwa hiyo nilikuwa na ile experience THT kwa wanafundisha, hata ukiwa unaimba unafundishwa performance nini. Umeona? Kwa hiyo Shilole siku ambayo alinicheki, aliniita niende nikamsaidie kumwelekeza performance, ata perform vipi katika show yake. Alikuwa na Vanessa, ilikuwa inafanyika Bill Canas, umeelewa? Nadhani ndio show za mwisho mwisho za Bills zilifanyika. Kwa hiyo aliniita nimsaidie kumwelekeza performance na nini, ata perform vipi, ataanza na nyimbo gani, nyimbo gani, nisikilize playlist yake ile. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya kwenda pale nyumbani kwake nilipofanya ile shughuli, akaniambia hiyo siku hiyo hiyo atanitambulisha kunipa nafasi kama msanii wake. Akaniambia huna nyimbo? Nikamwambia niko nayo. Kwa hiyo basi akaniambia fresh to shoot video, tukashoot hiyo nyimbo video before hiyo show. Sasa tukashoot video chap, tukaenda kwenye hiyo show siku hiyo hiyo ndo akanitambulisha, ndo familia ikaanza. Na nilikuwa nimetokea kwake. Kwa baada pale nikarudi kwake, nikajikuta nikakaa kama always kama siku tatu. Unajua uondoki.
Yeah.
Wanasema na akiondoka hapo huyu atakuwa anapokea simu kweli huyo.
Yeah.
Unajua zile. Kwa hiyo nikasema ngoja niende kukaa hapa hapa kwanza kama siku tatu. After hapo mazoea akawa mazoea, akaniambia sasa bora ukachukue nguo zako uje kwa mimi tuishi hapa.
Yeah.
Unaona, kwa ndo nikaenda pale tukaanza kuishi pale. Maisha kaendelea. Naelewa, kwa tukawa tunaishi pale. Tunafanya harakati za muziki na nini, lakini mwisho wa siku likaja swala la kiuchumi kidogo. Unaelewa, uchumi kidogo kama umeyumba, unaelewa. Uchumi ulipokuwa umeyumba pale, bidada akawa anataka kufanya biashara kidogo. Unaona muziki bwana, sometimes unaweza kukosa shows, ukafanya nini. Lakini alikuwa ameshapata hela, kulikuwa na kampeni kipindi kile cha serikali, kuna hela fulani kwa ameipata, akaniambia bwana, mimi na nyumba yangu iko Majoe huko, nataka nimalizie na nini, lakini pia nataka niwe na biashara, kwa sababu hii hela niloipata hii amepata hela nyingi, hii hela nilopata naweza nikafanya biashara nikafanya na kumalizia na nyumba yangu, ili nisiwe nalipa kodi, lakini pia niwe na risk kwa sababu na watoto na nini. Umeelewa? Kwa hapo unaona hiyo movement ilivyokuwa inaenda, masuala ya muziki hapo yanaenda kusimama kwanza kwa muda, sio, umeelewa? Kwa kiroho safi tu tukaona kabisa kwamba bana hivi na hivi, kweli tukaanza hizo movement na nini. Shishi Food ilianzia pale pale nyumbani kwake, tukaanza pale pale kwa ile kumsaidia sister na nini, 1 2 3. Tukawa tunaenda site kule kuangalia nyumba inaendeleaje hivi na hivi, tunapanga ma decoration itakuwa hivi hivi, unaelewa? So mimi nikaanza kuona sasa mambo yamekuwa mengi sana kwenye hiyo upande, alafu upande wangu kilichonipeleka kama kinaanza kudelay kidogo. Wakati tunazungumza akasema tu kwamba Lakini pia unaweza ukaendelea na movement zako, mimi nisije nikakuchelewesha, umeelewa? Kwa sababu una kiu ya kupata mafanikio, una kiu ya kutimiza ndoto zako na nini, watu wanakuangalia, umri unaenda hivi na hivi, so unaweza ukaendelea na movement zako, mimi nitakuwepo kama backup, sio, unanielewa? Ikawaga hivyo. So wakati mimi naondoka ndo unajua mtu kishakuwa naye mbali tena kuna vitu vinapungua, haiwezi kuwa karibu, haiwezi kawa the same na vile ambavyo ulikuwa unaishi naye. Kwa vitu vikaanza kupungua na nini, ukaribu kaanza kupungua hivi na hivi. Basi na mimi nikawa niko busy busy mpaka nikasafiri zangu. Alafu kipindi hicho nakumbuka kipindi hicho hicho wakati nimetoka kwake, Lavalava ni ndugu yangu sana. Tulikuwa THT pamoja. So tulishaishi pamoja almost hata miaka kama miwili sio mitatu.
Oh, wewe na Lavalava sio?
Miaka kama miwili au mitatu. Yeye kwa sababu kwao ni Bunju, mimi mtoto, mimi mzaliwa Tandale. Lakini nikawa nimesha rent na kaa hapo Magomeni. Kwa yeye nikawa kwao mbali kutoka Bunju kwenda THT Kinondoni. Kwa hiyo ikabidi awe anakuja kulala home. Kwa hiyo ikabidi tuwe tunaishi pamoja. Umeelewa?
Yeah.
So mimi wakati nipo kwa Shilole nilikuwa maisha yangu mazuri kidogo kuliko yeye, kwa sababu alikuwa bado, alikuwa ndio yuko kwenye lebo yake hiyo, alikuwa lakini kama mfanya backup kwenye band, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi anakuja kwangu, ana hivi na hivi, sasa mtu akupoa anapenda.
Ndio Mnyamwezi wakati huo.
Kuna kitu fulani mwanangu hauna hivi na hivi, njoo uchukue hivi na hivi, unaelewa vile. Kwa hiyo mimi kipindi kutoka kwa Shilole yeye tayari ameshafanikiwa. Ashatoa Bora Tuachane. Ameshatoa nyimbo kama tatu hivi. Teja ile ametoa Dede. Kwa akaniambia bwana, bwana vipi mwanangu life ya huko nani? Nikamwambia bwana huko mambo sio fresh. Kwa hiyo mimi ikabidi sasa yeye anisaidie mimi sasa.
Oh.
Na mimi nihamie kwake, kwa hiyo nikahamia kwake. Kwa hiyo nilivyohamia huko mambo akawa mengi sasa. Umeelewa? Kwa hata muda wa kumwaza Shilole tena ukawa mchache kwa sababu sinapata support huku, mwanangu kashafanikiwa.
Yeah.
Tena ni mtu ambaye namuweza kuliko yule kule.
Yeah.
Huyu huko namuweza, tunashauriana hivi na hivi, hata tukizinguana tunaweza kwa sababu tumeishi sana. Anajua mapungufu yangu, afu huyu mtoto wa kiume mwenzangu. Ya, kwa hiyo kwa hivyo ndo nikawa tumeachanaga na Shilole hivyo tu.
Sawa.
Yeah.
Ilikuwaje ukadondoka chooni kwa Shilole? Nisikia hizo story.
Sasa za kudondoka chooni zile hapa, unajua kwenye maisha bwana kuna kupanda kushuka, kuna matatizo, kuna furaha, unaelewa? Hili lilikuwa ni moja ya janga ambalo lilitokea lilinishtuaga sana ya. Kwa nilikuwa natoka alfajiri, ilikuwa mida kama saa 10 hivi na nusu sijui.
Okay.
Naenda washroom. Kwa wakati nimeenda nikateleza vile vya tiles, watu unaona watu walikuwa wanani comment sana, wanasema oh sijui labda hajazoea vyoo vya tiles, unajua kuishi kwenye vyoo vya vyenye kioo na nini, ndio maana akateleza.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo sijui kitu gani kilitokea, kitu nilidondoka nikajikuta nimelala kwenye ile bafu ile ya kuogea pale na nini, unaelewa, nikavunja sinki nini, kwa watu wakawa yeye mwenyewe akaja sister akaangalia, ah bwana imekuwaje hivi na hivi, sio kitu kizuri hichi, inabidi uombe sana Mungu umenyanyuka nini, kwa sababu kudondoka chooni ni matatizo mbaya sana.
Mm. Mbaya sana.
Kwa hiyo ikawa hivyo, tukaongea na mama yangu asubuhi. Mama bwana, mama nilidondoka hivi na hivi. Ah, hivi sio vizuri, hebu njoo kama nini na nini, naona hivyo. Nikamwambia mimi niko fresh. Basi story ikapita. Sema sasa watu wakaenda kuweka kwamba Shilole mshirikina afu majini chooni, umeelewa ya.
Okay. Mm. Eh.
Mpaka ikapelekea mimi na Shilole tukazinguana ile siku interview ilivyoruka yetu tulizinguana.
Eh. Eh. Wamezingana sana, alikucheki.
Alinicheki akawa amepanic hivi na hivi kwa sababu ulikuwa kuna media pia ilimpigia simu akafanya interview.
Eh. Mm.
Yeye amepigiwa tu simu ajui kitu gani amepokea, kumbe watu wamemrekodi wakawa wanamuelezea. Kwa akasema huyo kijana mimi nimemlea hivi na hivi, tumeishi almost miaka 4, pika pakua kama ndugu yangu, kama mdogo wangu, kama kaka yangu, lakini mwisho wa siku anakuja ananiharibia hivi na hivi, sijui nini, unaelewa bwana. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Mm.
Kwa wakati ameniambia alipotoka kwenye hiyo interview kuzungumza hivyo, inabidi akanitumia mimi barua ndefu sana hivi na hivi na hivi, kama ndio hivyo umeamua kufanya hivyo ili uweze kupata nafasi kwenye muziki, maisha yapo hivyo, umeelewa hivi na hivi.
Ndefu sana hiyo. Mm.
Kwa hiyo
So wewe ulimwambia nini baada ya
mimi kimuhimu tu nilimwambia kwamba make sure unachokizungumza huo una uhakika nacho.
Mhm.
Hao watu ambao wamekupa hizo taarifa wao wenyewe hawana taarifa kamili, umeelewa?
Mm.
Hicho kitu hiyo interview ambayo nimefanya watu wameiona ina trend hivyo, imekatwa mara tatu, imeunganishwa, umeelewa? Kwa sababu nilisema nimeonana na mtu mrefu mweusi amevaa kanzu simjui, wakachukua hiyo wakaweka ile kudondoka chooni, wakaweka na nini, wakaweka matunguli, wakasema kwamba wewe mshirikina.
Mm. Ni kweli uliona huyo mtu kavaa kanzu eh?
Huyo mtu ni mtu nilikutana naye amevaa kanzu nyeusi na mtu mwenyewe alikuwa ni Uchebe baadaye kuja kumjua, unaelewa Kwa Shilole pale.
Ilikuwa wapi hiyo? Pale pale usiku hiyo.
Pale ilikuwa Uchebe nilikutana naye saa 12 jioni.
Eh. Kwa hiyo ukastuka sana.
Nikashtuka sana, alafu baadaye nikaanza kumuona na trend, nikasema kumbe huyu jamaa ndo yule.
Ulimuona yule.
Niliyemuona siku ile kuja amevaa kanzu nyeusi na nini.
Haraka haraka ulifikiria nini? Ulifikiria nini?
Niliona tu mtu ambaye simfahamu alafu kama anikubali, unaelewa?
Mm.
Yani kwa sababu hata nilimsalimia kuniitikia akanitisha.
Eh.
Yeah.
Ah, okay.
Na ilikuwa mara ya kwanza namuona machoni mwangu, simjui, sijawahi kumuona, sijawahi kumsikia.
Mm.
Sio ule Ucheberuti tunamzungumzia sasa hivi. Sasa hivi mwanangu, unaona amefollow Instagram, ni mambo yanatokea.
Au sio?
Fresh tu anajua tu tunaendelea movement, yeah.
Mnyamwezi. Umezungumzia kuhusiana na ulikuwa unaandika ngoma kipindi hicho.
Yeah.
Ni wasanii gani ambao labda ni wakubwa umewaandikia ngoma zimehit, zimefanya vizuri?
Na sasa kuna wasanii wengine tumewafanyia nyimbo afu sasa hazijatoka. Lakini sasa muda unaenda unajikuta wanajua tu watu wako wa karibu. Alafu kuna watu wanakushauri. Kwa nini vitu kama hivyo usio unazungumza, watu wanaona talent yako, watu wanajua kabisa wewe sio upo kwenye muziki unaonekana tu, sio kwa unaonekana kama chawa, msanii huyu naye anahangaika mara kaonekana na star huyu. Kumbe watu unakuwa na role nao sometimes wewe unakuwa unawafanyia vitu. Umeelewa? So juzi nimefanya interview nikasema kwa mfano kama nyimbo fulani niliandika hivi na hivi, kuna msanii mmoja alinicheki, siwezi kumtaja nani. Ila alinicheki inbox akasema da, hiyo utanifanya mimi nitaonekana sina talent hivi na hivi, sio na nini.
Inabidi umseme tu.
Na siwezi kumsema.
Umefanya wewe.
No, unajua.
Umefanya wewe.
Lakini tu katika nyimbo ambazo nimeshaandika, kwa mfano kama nyimbo ya Lukamba, ule ni wimbo ambao nimeuandika mimi boss.
Mm. Yeah.
Nishacha mapenzi siku hizi natafuta hela, mimi naitwa boss, nishachana na usela. Hata hiyo chorus mimi ndo nilikuwa nimefanya.
Kila kitu umefanya wewe.
Yes, nilikuwa nimefanya, nikamsupport ndugu yangu, nyimbo yenyewe imetoka. Lakini ndugu yangu Lukamba hakwenda kuzungumza. Umeelewa? Lakini makubaliano tulikuwa azungumze.
Yeah. Mm.
Lakini najua tu kwenye kupitiwa, sio mtu mbaya, na hata nyimbo yake mpya nadhani nimemwandikia nyimbo nyingine kama mbili bado hazijatoka pia. Umeelewa? Yes, kama hivyo kama Lukamba. Kuna wimbo kama ule wa Wanga Wabaya, idea ilikuwa ya kwangu.
Oh, ile Lava Lava na Meja Kunta ile.
Umeelewa? Yes, Lava Lava na Meja Kunta, yes, umeelewa? Mimi ndo nilicreate ile chorus pamoja na ule muundo wa beat na nini, ile type ya music, mimi ndo nilikuwa na hiyo idea.
Mm.
Umeelewa? Ndo nika combination yao wale wawili wakafanya ngoma ikaenda mjini. Yaani project ziko nyingi, sio hapa mpaka Kenya nimefanya. Wewe, kuna msanii anaitwa Rex anafanya nyimbo na Rayvanny katikati hapa kama wiki mbili.
Mm.
Na nyimbo yake anaachia nadhani kesho, sijui tarehe 25, 24 sijui anaachia.
Mm. Umeandika wewe.
Amefanya na Nadia Mukami, nimeandika mimi pia. Yaani project nyingi sana ya. Nyingine hatuzisemi, mtu anakulipa anakwambia usiseme, unaelewa?
Yeah. Lava Lava ni mwanao kitambo sana umezungumzia.
Yeah.
Umeona ni kitu gani ambacho mnakikumbuka kiliwatokea wakati huo mkiwa pamoja, yani au maybe changamoto kubwa zaidi ambayo iliwakumba kipindi hicho?
So kuna changamoto moja tulikutana nao, sidhani hata kama yeye anaweza akaisahau.
Mm.
Umeelewa? Kuna mshikaji alikuwa ni mwanaume, alikuwa amesema amemcheki mchizi, akamwambia bwana wewe una talent sana hivi na hivi, kuna mtu ameniambia una kipaji, nikikusimamia unaweza ukatoka. Umeelewa?
Mm.
Basi la baba akanifuata, oh bwana kuna tajiri, umeelewa, anataka kutumanage. Maana anataka kunimanage, yeye ammanage.
Mm.
Kwa mimi nataka twende wote 1 2 3 tukaonane naye tufanye meeting sasa mwanangu, kwa sababu pia tunaelewana vizuri, twende pale tukae naye tumsikilize anasemaje, kama vitu vyake vinaweza au kama haviwezi tuachane naye.
Mm.
Nikamwambia basi poa, tukatoka tukaenda mpaka Sinza Mori pale Sheri, tulikuwa tunakaa Magomeni. Nakumbuka hiyo siku tumefika Sinza Mori pale tukakuta gari imepaki, ilikuwa ni hali ya nyeusi. Yule jamaa akawa alivyotuona tu kwanza, umeelewa, akawa ametoa kama kibunda kama cha 500,000, afu kama kimemwagika hivi, umeelewa.
Mm. Mm. Yeah.
Afu akasema ah, wewe nisaidieni kuokota wewe.
Mm.
Ah, sasa pale alikuwa ana machawa kama wawili wa kiume, mmoja wa kike. Yule mmoja wa kike alikuwa anafanya kama demo wake.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo akawa hasa tu kusaidieni kuokota, tulikuwa tunasaidia kuokota zile hela na nini, jamaa anakusanya afu kama anatuangalia hivi. Tulivyo kama anatuchanganya. So unajua wasanii wanataka kutoka, hawana hela, unaelewa, afu wanaonekana maisha yao magumu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akatuambia basi fresh kuokota zile hela, akachukua, tukaingia kwenye ile gari, nyingine kwenye gari. Twendeni hivi, tukaenda kuna kiwanja fulani tukaenda hapa hapa Sinza.
Mm.
Umeelewa? Ilikuwa 2010 na ngapi hiyo? 15.
Mm. Yeah.
15, 15, 15.
Kitambo sana.
Umeona? 15, 14 hapo hizo. 15, 14, hiyo miaka miwili. Tukatoka tukaenda hiyo sehemu. Kufika hiyo sehemu bwana, yule jamaa sasa tumekaa pale, yule demo anaitana baby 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 na nini, lakini wale wengine wakati wanaongea nikawa wanaona kama wana mtu mara anakuminya miguu, unaelewa?
Mm.
Yaani kuna yale mambo tofauti anachukua ananifanyia mwanamke ananifanyia mwanaume, unaelewa? Mtu anakoma anakushika hivi. Sasa mimi nikaleta sura fulani kama kikauzu kwamba wewe vipi, mbona unanifanyia kitu ambacho sio? Nikamsikia yule jamaa anambia Lava Lava, twende pembeni tuzungumze.
Mm.
Umeelewa? Anaenda pembeni anazungumza, sasa mshikaji anamtongoza mwanangu.
Akiume.
Mchizi ananitumia message, sasa kabidi tuchat, si wenyewe si watu wa mjini. Kabidi tuchat, anambia wewe mbona huyu jamaa simuelewi? Yaani ananiongelesha kama yeye mtoto wa kike wakati ni wa kiume, unaelewa?
Mm.
Kwamba kama ananihitaji mimi kimapenzi. Umeelewa? Ah, nikamwambia bwana hili chaka tunavamia hili sio, tutembee. Umeelewa? Tutembee, cha kufanya. Mwambie kwamba mimi mwanao nitazingua, kwamba jambo lake umemkubalia, ila unirudishe mimi nyumbani afu urudi peke yako.
Mm.
Umeelewa? Ndio nimpa hiyo target.
Yeah. Ili Pale.
Ili tutoroke pale na tukiondoka atatupa hata nauli. Umeelewa? Akasema basi poa. Kwa jamaa tuna chat hapo hapo. Akampa hiyo, akamwambia bwana basi kama ndio hivyo basi fresh kwanza twende kwako. Acha mimi nimrudishe mshikaji wangu. Umeelewa? Nyumbani, alafu mimi nitakuja mwenyewe ili niwe free. Jamaa akakubali, afu na hivyo akaona huyu kashaingia kwenye line. Umeelewa? Kwa hiyo mchizi akatoa akampa mchizi shilingi 30,000, mimi nikapewa kama 20,000. Mama bwana hizo za nauli nini na nini, poa poa, tutawasiliana poa. Kwa sisi tukatoka tukaondoka. Da, sisi ile hela ilitusaidia kinoma, yeye hajajua. Yaani sisi shida yetu ilikuwa hata ile nyingi sana kwa kipindi kile.
Nyingi sana wakati huo, 20.
50 ilikuwa 30 yake na 20 yangu.
50, yeah.
Kwa sisi pale tukatoka tukachukua pikipiki mpaka Magomeni, sijui kwa shilingi 3,000, sijui umeelewa. Tukafika Magomeni, tukafikia dukani, tukafanya service ya vyakula. Umeelewa? Tukachukua mamichele, tukachukua maunga, tukaeka ndani, mafuta ya kula, nini, tulikuwa tuna jiko letu pale cha gesi kidogo kidogo. Kwa hiyo sisi pale ile imetusurvive almost kama hata wiki tatu, tukawa hatuna shida ya kula. Yaani shida yetu kununua mboga, misusi kwa ndani tunapika, na yule jamaa alimblock mshikaji, tukaachana naye, tukaona hatuwezi kuwa vitu kama hivyo, unaelewa. Tukaachana naye, basi mwisho siku tukaendelea.
Hakuwatafuta tena mchizi.
Alikula block, akutafuta, alikula block, yeah.
Au sio? So ushikaji wenu na Lavalava upoje sasa hivi?
Mimi na Lavalava ushikaji wetu hujai kufa, hujai kufa hata siku moja. Na hata yani tukigombana, ananielewa, namjua. Mimi hata akikasirika najua huyu kakasirika. Nampa time afanye mambo yake. Na mimi pia nikikasirika ananipa time. Siku tunakutana tena, kwa sababu mama yangu na mama yake wanafahamiana. Mimi nishasimamia mpaka viwanja vyake. Na viwanja vya Lavalava viwili navisimamia. Kila kitu nacho mimi. Huu mwaka wa tatu hajawahi kuulizia. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni familia kabisa.
Family, si ndio?
Yeah.
Sawa sawa. Waga unahusika kwenye uandishi wa ngoma zake baadhi labda?
Hapana, sijai kumwandikia nyimbo yoyote. Zaidi ya Wanga tu ndio ilikuwa idea yangu.
Okay.
Ya nyingine ni zile tunaenda studio tu anaandika, anambia eka neno hili. Unaona hata ambayo yeye ananifanyia mimi pia.
Okay.
Unaelewa, ya, lakini nyimbo zake anaandika mwenyewe. Yeah.
Sawa. Hizi stories za kwamba ana drop kimuziki sasa hivi unazichukuliaje? Ushazisikia na unazichukuliaje?
Hizo story nazisikia, ila katika kitu ambacho nikisikia anacheka ni hicho cha kwanza, kwa sababu ni katika package ya wasanii ambao nikiambiwa ni wataji watano Tanzania ambao ni wasanii wana talent ambaye ataishi muda mwingi sana kwenye muziki ni yule bwana, kwa sababu yuko full package, anajua kuandika, ana sauti nzuri, ana melody, anafanya vitu vingi sana ambavyo katika talent yake asilimia 30 au 40 ndo wananchi wameiona. Bado kuna 60 au 70 bado sana haijaonekana, yani ile yeye kama huyu mimi, kwa sababu hata nyimbo zake ambazo zinatoka zina hit zote. Ni msanii kwanza mchunguzi, akitoa nyimbo ina hit. Alitoa nini ile single imehiti, akatoa sijui ile sijui ngari ngari zimehiti, na hizo ndio project zake za mwisho, sijui umeelewa.
Nyimbo kibao sana. Yeah.
Akitoa Gogaga imehiti, sijui bora tuachane imehiti, yani zote anatoaga ni hit, ila tu mimi nadhani kwenye uongozi wake mwenyewe tu kwenye kutoa nyimbo huwa zina delay. Mimi kuna nyimbo amenisikilizisha mwaka jana mwezi wa 12.
Kali sana.
Yaani hizo nyimbo ni kali, anakuja analetea nyimbo nyingine. Juzi kaniletea mama piano kama manne nisikilize makali. Sasa lakini naona lakini umeona zile za juzi ile ilikuwa kali kali. Umeelewa? Lakini nyimbo mwisho wa siku hazijatoka mpaka leo.
Tuanze na hivi.
Kwa mwisho wa siku ndio maana hata nyimbo zikitoka zinakuwa zinatoka off time. Muziki unaenda na time, kwa sababu unaweza ukakiimba kitu kwenye wimbo ambacho kimefanyika jana, kikisikika leo kinafanya vizuri zaidi. Unaelewa? Lakini kikija kusikika labda miezi miwili mbele kinakuwa tena hakina taste. Unaelewa? So nadhani kwenye utoaji wake wa nyimbo tu bado hujakaa vizuri. Ukikaa vizuri watu wataenjoy sana ya.
Itakuwa unyama. Sawa, au sio? Big time sana. Mimi nataka uzungumzie project zako ambazo umeziachia.
Yeah.
Kuna hii ambayo ni mpya kabisa, lakini pia unajiona wapi mbeleni na project ambazo zinakuja zitakuwa na kiwango gani? Kwa sababu sasa hivi kuna kitu ambacho tunakipitia kama East Africa au Tanzania zaidi, nyimbo zetu haziendi mbali sana, zikienda basi zinaishia East Africa tu, na kuna wasanii wakubwa ambao tayari wachache wametoboa mbele zaidi, nikimaanisha West pamoja na Marekani huko, si ndio?
Yeah.
Ukiwa kama msanii mpya una good looking inaonekana kabisa, umeona, pamoja pia na uimbaji, unajiona wapi na mipango ni ipi?
Na mimi nadhani kwanza nashukuru Mungu kupata nafasi kama hizi, unafanya ma interview zamani tulikuwa tupataji. Kwa hiyo najiona kabisa naenda kuwa msanii, nakaa kwenye map pale kwenye ramani ya Bongo Flava na kuiwakilisha kabisa vizuri, kwa sababu nadhani pia nimebahatika kama nilivyokuambia nilienda na Kenya. Kwa hiyo nimebahatika kupata watu ambao wananisupport.
Naweza nikashoot video nzuri kwa wakati, nikatoa nyimbo kwa wakati, umeelewa? Vitu fulani vile. Kwa hiyo unaona kabisa naenda kwanza kama kwa miaka hii miwili nahisi nitafanya vizuri sana inshallah, tuombe Mungu uzima. East Africa nitafanya vizuri kwa sababu hata kesho Friday naachia nyimbo inaitwa Friday, nimefanya collaboration na msanii kutoka Kenya ambaye anafanya vizuri saa hizi kule, watu wengi wanamjua. Anaitwa Saru, umenielewa? Ni msichana ambaye sasa hivi anafanya competition na yule dada anaitwa nani, Femi One, kwa sababu yeye ana rap.
Jobe. Femi One,
Bana, yes, kwa hiyo anafanya competition na Femi One.
Rap.
Hata nyimbo yake iko trending namba 1 Kenya, nadhani wiki hizi mbili. Sasa sijui kama imetoka jana au leo, lakini ilikuwa namba 1. Kwa hiyo nimefanya naye ngoma na ngoma inatoka kesho ambayo inaitwa Friday, itakaa pia kwenye YouTube account yake. Kwa sababu target ni huko kwao kwa hiyo track.
Okay. Okay.
Lakini pia mimi na project yangu ambayo inaitwa Kimbaumbau nimeachia na wiki 2 ambayo ina video na audio, inapatikana kwenye all digital platform zote.
Tuanzie huko pia.
Lakini inapatikana kwenye hiyo studio ambayo nafanya nao kazi, wananisupport, wanaita Legland Digital, ambao Legland Digital hata kwenye Instagram bio yangu pale ukiangalia nimeweka Legland Digital. Ukiangalia Kimbaumbau video ipo kwenye YouTube account ya Legland Digital. Kwa hiyo ndio watu ambao wananisupport nikirekodi kwenye studio zao, tunafanya video nzuri na nini. Yeah.
Hujawahi kuhitaji kwenda WCB au kufanya jitihada zozote za kuingia pale?
Jitihada zilikuwepo. Yeah, jitihada zilikuwepo. Lakini sasa pale nafasi pale unajua kuipata, unajua da, sijui niweke kwenye ngo gani. Nilikuwa naenda, unamwona huyu ndo bosi, unaelewa?
Unaona naye kabisa.
Unaona naye mnakaa hapo na mshikaji wako, story na nini za kawaida. Na mimi najua kabisa kwamba Shilole aliponitambulisha hakuna mtu wa entertainment ambaye alikuwa hakuniona. Unanielewa? Kwa sababu najua watu wanajua na hata pale wananijua.
Yeah.
Na Big anajua kabisa huyu ni mshikaji wake na Lava Lava na ni msanii hivi na hivi. Kwa hiyo nilikuwa najua mimi sitakiwi kuwa kipaumbele sana kwa sababu namfikia na naonana naye.
Yeah.
Rafiki yangu nachukua kipaumbele kunizungumzia pale kwa sababu sija kuonekana nitakuharibu ugali wa watu. Na kwa mimi nilikuwa nasubiri mwanangu anizungumzie siku yoyote kwamba bwana ya mshikaji wangu na hivi na hivi.
Yeah, for sure.
Unaelewa? Lakini ilifikia hiyo nilikuwa mtu kwa sababu Mose Iyobo alikuwa anaishi na Big pale. Nilikuwa kuna kipindi Mose ananiambia nitumie nyimbo zako ninamsikilizisha. Hey, Big kwa nikamtumiaga Mose Iyobo nyimbo zangu hivi na hivi. Na kuna siku moja nakumbuka Mbosso wa Sheikh Try kulikuwa na birthday party nadhani ilikuwa ya Hesma. Mbosso wa Sheikh kumwambia Big pale pale anamwambia Diamond bana anaimba naye huyu bwana hivi na hivi, unajua zile alinipa shavu. Akasema ah, poa, haina noma, sasa tuimbie tumsikie. Sasa usiku nilipata kiteke, unanielewa?
Yeah.
Tuimbie tumsikie, afu kiangalia hapa kuna Esma, hapa kuna Mama Dangote, hapa ilikuwa ni private, ile ni party ilikuwa sio ya watu, ilikuwa ya familia.
Yeah.
Unaelewa? Kwa mimi nilimsindikiza Lava Lava. Kwa hiyo sasa pale da nilipata shauku kidogo, naelewa, nikashindwa kufanya chochote. Nikasema basi watu wana hata nyimbo na nini, ikawa hivyo. Lakini sikuendelea na movement sana za kuforce sana, nikasema tu kama riziki yangu ipo itakuja tu ya.
Au sio? By the way, big shout sana. Mimi nafikiri tumemaliza au kuna kitu ambacho sijakuuliza ungetamani kumaliza nacho?
Cha kumaliza nacho tena, watu wa kunifollow kwenye page zangu za Instagram naitwa Uchugun_, TikTok naitwa Uchugun_. Pia na account ya management ambayo inaitwa Legland Digital, umeelewa? Pia watu wamfollow manager yangu, manager Yuzo, kwa more updates zote zinapatikana. Ukikosa kwangu utapata kwa Yuzo Brozama, utapata kwa Legland Digital, unaelewa? Lakini mimi ukinifollow pale ndo utakutana na mention zote. Kwenye posti zangu huwa na mention manager na mention watu ambao nafanya nao kazi. Ya, ili watu waende kuendelea na wimbo mpya unaitwa Kimbaumbau, una video kali sana. Ya, na kama hivyo nimesema kesho naachia project nyingine ambayo inaitwa Friday, nimefanya collaboration na msanii wa Kenya. Lakini pia na collab na wasanii wa Tanzania kama tatu kubwa ambazo zitatoka kabla mwaka hujaisha.
Akiwemo Lava Lava, si ndio?
Na baba tuna ngoma tulisharekodi, lakini hizo bado zitatoka tu muda ukifika.
Kibao sana. Au sio?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.